Basi kwa sasa ningependa kumpigia Bwana Kibet atueleze masaibu yake kwenye patanisho, kwa sababu anasema eti huyu mke wake ni yule wa kukapiga piga simu chini. Anasema huwa anavunja simu yake na pia anasema anakuja nyumbani late.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa hii ni mambo gani tena? Bwana producer, uko sure huyu jamaa alikuwa anataka kupatanishwa? Mbona namba inasema unavailable, money network. Acha nirudie tena. Nipigie namba tena sababu ni 0707, okay.
Please enter your complete PIN number.
Ikiwa labda kuna shida ya network mahali yuko, itabidi tuingie kwa patanisho ya pili mara moja, tusipoteze wakati. Kwa hivyo naomba Bwana Kibet, tunakutafuta wewe, kaa labda mahali yuko. Oh, ndio hiyo imeingia sasa.
Hello.
Kibet, habari gani?
Mzuri sana.
Tumepata SMS yako hapa patanisho hapa Radio Jambo.
Yes. Yeah.
Unasema mke wako alikuwa amekuletea kisirani sana eh?
Yeah, tumesumbuana kidogo na alikuwa na tabia ya kukuja nyumbani kama amechelewa.
Anafika nyumbani akiwa amechelewa.
Lakini nilifuatilia sana, hakuwa na marafiki wabaya. Nilifuatilia nikipata ni wamama tu wako nao, lakini anachelewa kupigia watoto kuingia kwa nyumba. Namba 2, kuna wakati kuna simu nilipigiwa
Kuna simu ulipigiwa na nani?
usiku, akaniuliza alikuwa nani huyo, siku mjibu, akapasua tu simu, lakini nilivumilia tu nikakaa. Lakini ya juzi sasa ndio ilinikasirisha, alienda mpaka karibu saa 3, ikabidi mimi nikakasirika tu nikatoka, nikaenda kwa nyumba yangu, nikarendi yangu, nikaenda kando,
Oh, kwa hivyo umehama ukaenda kwako.
nikaenda kwangu na nikakuwa mgonjwa kidogo hivi. Kuna hospitali nilienda, tukakutana na yeye huko,
Kwa hospitali.
akaniambia nitasettle tu, sijali. Nikamwambia si tungeongea tu tumalize hii maneno kabisa na tuishi pamoja. Sasa kenye imeleta nilipatanisho hapa ni yeye aliniambia nitasettle tu, sasa sijui atasettle kivipi sasa.
Okay, na mmeoana kirasmi ama ni come we stay?
Tumeshaoana, tumeenda kwao.
Kwa hivyo umeenda kwa umeoana kirasmi eh? Okay, mna watoto
Tuko na watoto
wangapi?
watatu
Hawa watoto wako wapi?
wako na yeye.
Ako na yeye. Na hii nyumba nani alikuwa analipia? Hii nyumba ambayo umetoka ukaenda zako.
Ni mimi
Uko sure ni wewe? Mahitaji ya nyumbani wewe ndio ulikuwa unashughulikia
nilikuwa nashughulikia.
kila kitu. Na uliwahi kukaa na yeye chini ukauliza ni kwa nini anakuja akiwa amechelewa?
Lakini kwa sasa itabidi nimwelewe tu kwa sababu kuna venye yako.
Nimekuuliza, uliwahi kumuuliza ni kwa nini anakuja nyumbani akiwa amechelewa?
Nimemuuliza mbona unaenda unachelewa?
Anasema nini? Anasema nini?
Akaniambia tu nitakuja basi, sitarudia. Kuna siku nilimkombanisha kabisa, akaniambia kesho nitakuja mapema.
Kwa hivyo hakuwahi kuambia ni kwa nini
Huwa akaniambia tu,
hakuwahi kuambia ni kwa nini anachelewa. Hakuwahi kuambia anaenda wapi na mambo kama hayo eh?
nikimwambia hiyo ananiambia kwa rafiki yake tu, natoka kwa rafiki yangu.
Okay, swali lingine tena. Huyu mwanadada, huyu mtu ambaye ulikuwa unaongea naye ni mwanadada na ulikuwa mnaongea nini?
Nani?
Mwenye ulikuwa unaongea naye akashika simu yako akavunja.
Alikuwa mwanadada.
Ulikuwa unaongea naye nini? Ama ni nani wa huyo, ni nani kwako?
Kitu nikuambia ukweli ni hapo mbeleni nilikuwa nimeoa na huyo aliniachia mtoto nyumbani, so alikuwa anauliza tu kuhusu mtoto, apigangi simu huko nyumbani, mtoto ako kwetu nyumbani huko.
Kwa hivyo huyo ni mwanamke wa kwanza ambaye ulikuwa umeachana na yeye.
Alikuwa nimeachana naye,
Okay, na mke wako alikuwa anajua kuhusu huyu mke wa kwanza?
anajua vizuri sana.
Anajua eh? Haya, shikilia hapo basi tumtafute huyu mke wako tusikie asemaje, Na tuone kama mtapatana eh?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu, nampigia baada ya dakika kama 2 tu. Okay, namtafuta Ivy, namtafuta Ivy Patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Hivyo ningeomba Bi Ivy uweze kushika simu yetu ikiwa ungependa tuweze ama ungependa kupatana na Bwana Kibet, utuambie kama kuna mambo tofauti, pia umwambie. Hello Ivy.
Hello?
Ivy, habari gani Ivy?
Ah? Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Aha.
Mzee wako ameleta patanisho hapa Radio Jambo.
Ah.
Anaitwa Kibet, anasema mlikosana na angependa kukuomba msamaha.
Mm.
Hata yuko hapa kwa line. Kibet, ongea na Ivy.
Yes. Hivi
Sawa.
mambo,
Poa.
umeshindaje?
Naamka poa, labda wewe.
Mi niko salama.
Ah.
Leo vile tulikutana na wewe juzi uliniambia utasettle. So nilistuka nikasema umeamua vipi tena? Ndio nimesema nimeleta hii patanisho kwa Radio Jambo nikuambie ungelete tulete mawazo pamoja, tuishi pamoja, tuache hiyo story ishe. Nimekuelewa vile uko.
Mi sina story. Si mimi nilikuwa nimekuelezea mambo mengi venye ilikuwa.
Yeah?
Si nilikuwa nimekwambia mi sina story, hiyo story imeisha.
Ni vile tu uliniambia usinisijali utasettle. Sasa hapo ndio nikashindwa, kuna venye umejipanga ama namna gani?
We naye, si unajua penye nakaa, si ungekuja tuongee kuliko unipeleke kwa redio.
Mm?
Si ungekuja tuongee, si tulikuwa tumeongea.
Niliona ni ngumu kwa simu tunaweza ongea, lakini tukikutana unaongea vitu tofauti.
Mm.
Mm.
Ah, mi sina story, nilimaliza hiyo maneno. Ni wewe mwenyewe tu sasa ujue penye makosa ilitokea.
Mm.
Okay, Ivy.
Sawa?
Unasema tayari ulikuwa ushaambia Kibet atulie, awache moto.
Nilikuwa nimeshamwambia atulie, aache presha mingi cause ilikuwa imefikia mahali hata anagonjeka gonjeka. Nikamwambia yeye aache story mingi, akumbuke mahali makosa ilitokea na arekebishe.
Oh, pressure ilikuwa imeshampanda, unamwacha.
Mm.
Lakini ukamwambia atulie, aache pressure eh?
Nilimwambia atulie, kila kitu itakuwa sawa.
Na makosa ilitokea wapi? Kwa sababu yeye anatuambia unakuja ukiwa umechelewa, ajui unatoka wapi, alafu pia ulivunja simu yake wakati alikuwa anaongea na yule mke wa kwanza kwa sababu ya mambo ya mtoto. Sijui kama ametudanganya hapo.
Ilikuwa hivyo, hajawadanganya.
Na huo unachelewa wapi Ivy?
Inakuanga tu kwa marafiki zangu tu, kuna mama huwa tunaenda tunakaa naye. Sasa dakika mimi nilimwambia nimekubali makosa ni yangu.
Ulikubali makosa yako ya kuchelewa eh?
Nilikubali.
Na pia ukamwomba msamaha.
Nilikubali nikamwomba msamaha.
Na uko tayari kuweza kurudiana na yeye?
Niko tayari.
Uko tayari eh?
Niko tayari.
Kibet. Sasa wasiwasi ya nini?
Yes, Gidi.
Na Ivy anasema yeye yuko tayari kurudiana na hana shida yote.
Nimesikia Gidi.
Na amekubali makosa yake pia, makosa ya kuchelewa. Anaenda kwa marafiki yake kupiga mushene na amesema ameacha hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa wasiwasi ni ya nini Kibet?
Yeye tu ndiye ako na wasiwasi.
Nashukuru, nilikuwa nataka nisikie.
Ivy unasema nini?
Yeye tu ndiye ako na wasiwasi, aache tu wasiwasi na arekebishe.
Awache wasiwasi eh?
Mm.
Na ni nini ungependa hiyo arekebishe? Kwa sababu unasema umetaja hiyo arekebishe sana. Ni nini ungependa arekebishe?
Makosa kubwa penye huwa tunakosania na yeye ni kuhusu huyo mke wake huyo.
Oh, huyu mke wake hapo ndio huwa mnakosania.
Kwa sababu mtu aliacha watoto wakiwa wadogo. Tukae chini tuangalie hawa watoto tena, yeye anarudi wanaanza kucommunicate na yeye.
Oh, hii mambo ya kuongea ongea na yeye. Unahofia kwamba huenda labda wana mahusiano mengine.
Hiyo ndio ilileta shida, hata nilifanya hadi nikavunja simu yake.
Ah, kwa sababu ya hasira eh?
Lakini ikiwa labda wanaongea kuhusu mambo ya hao watoto, unaona kwamba hiyo itakuwa shida ama ungetaka awache kuongea naye completely?
Unajua mtu unaongea mambo ya watoto kama unasaidia mtoto, lakini sasa kama mtu uliacha mtoto akiwa na 3 months, halafu saizi mtoto amekuwa mkubwa, unauliza nini kumuhusu na ulimtupa akiwa mdogo?
Ah, huyo mke wake wa kwanza aliacha mtoto akiwa mdogo.
Akiwa na 3 months.
Na sasa ako miaka mingapi?
Saizi ako na mwaka moja na nusu hapo hivyo, kwa mama mother-in-law ndiye ako na huyo mtoto.
Oh, mother-in-law ndiye ako na mtoto. Kwa hivyo wewe unapendekeza kwamba huyu jamaa afai kuwa anaongea na huyu mwanamke ilhali aliacha mtoto mdogo.
Aliacha mtoto akiwa mdogo, sasa bado anaulizana na yeye nini na mtu alitupa mtoto. Sasa kiangacha tu tuweke akili pamoja tuone kuhusu huyu mtoto atakuwa aje.
Nyinyi wawili mweke akili pamoja muone vile mtasaidia huyu mtoto eh? Okay, Bwana Kibet umesikia hapo?
Nimeelewa hapo kabisa, nimesikia.
Ungependa kuambia nini Ivy kuhusu hilo?
So nataka nimwambie tu Ivy,
Kuhusu hiyo mambo ya mtoto, hiyo na mambo ya kuongea na huyo mwanamke wa mke wako wa kwanza.
nitaachana naye kwa sababu hakuna venye inanisaidia. Kwa sababu inalete kugombana. Unaona mpaka simu ilivunjwa.
Unajua kutoongea na huyo mwanamke sidhani kama itakuwa ni suluhisho, kwa sababu yeye huyo ni mtoto wake ama nyinyi wawili huyo ni mtoto wenu. Kwa hivyo itabidi muweze kukaa chini muone vile hiyo mawasiliano inaweza kuwa wazi eh? Kwa sababu huwezi niambia kwamba huwezi ongea na yeye na ilhali mna mtoto na yeye eh?
Okay, sawa.
Lakini ikiwa labda hataki Ivy hataki ongea na yeye, basi ni kuna vile unaweza mkalisha chini ili muone vile hayo mawasiliano inaweza kuwa wazi eh? Ile Ivy eh?
Okay.
Katai waongee, lakini inafika kitu saa 4 hivi mmelala, ndio unapata anapiga simu. Si heri kaa ni kuongea, hata mtu aenda aongelee huko amalize hiyo maongezi ndio arudi kwa nyumba.
Ah, napiga masaa kulala saa 5 usiku.
Saa 4 saa 5 ndio anapiga simu anaongea na wewe.
Kibet huyo ex wako haufai kuongea na yeye hizo masaa. Kama ni mambo ya mtoto anataka kujua, ajue mapema mchana na ikuwe wazi. Eh?
Makosa ilikuwa hiyo anapika usiku.
Hiyo mambo ati mnaongea usiku, hi baby na mambo kama hayo, hiyo wachana nayo. Kwa sababu tayari uko na mke mwingine ambaye anakupenda.
Sawa. Sawa sawa.
Haya, mimi ningependa kumaliza patanisho kwa sababu nafikiri kwamba tayari mmesameana. Kwa hivyo naomba Bwana Kibet ambia Ivy maneno matamu ya mwisho tukimalizia ipatanisho. Twende kazi.
Ivy, nakupenda babe. Na nimekusamea, sawa.
Nashukuru, hata mimi nakupenda pia.
Thank you.
Bwana Kibet, unajua unaangusha wakale sana. Wakale huwa wanasema hapa Radio Jambo kwamba hawana maneno matamu. Nataka uambie mke wako maneno matamu. Ukimwambia tu nakupenda Pep, hiyo imeisha. Ongeza maneno matamu ndugu yangu Bwana Kibet bana. Maneno matamu ya mwisho. Unampenda kama nini? Eh?
Babe, nakupenda kama
Aya. Kibet, mdomo imekauka. Hey.
nitampigia simu nitamwambia. Sasa niko kwa redio.
Hapana, mwambie hakuna mtu anakuona ndugu yangu. Hii ni redio, hii sio TV. Mwambie mpenzi wako unampenda kama nini. Nataka utoe hii dhana ambayo imekuwa hapa Radio Jambo, watu wanasema tu, oh, unajua wakale wajui kusema maneno matamu hapo patanisho. Mwambie maneno matamu.
Okay, my love you. I love you. You are on my heart, sawa.
You are my own,
My heart.
my heart.
Yes.
Haya, Ivy.
Sitakuangusha.
Ivy. Mume wako anasema nakupenda eh? Kwa hivyo naomba baada hapa muongee kwa simu na hayo mengine ambayo imebaki muweze kusuluhisha eh?
Sawa.
Haya, nashukuru sana kwa kushika simu yangu na kuongea na patanisho hapa Radio Jambo, na nawatakia kila la heri katika mahusiano yenu, sawa?
Hata mimi nashukuru.
Sawa.
Haya, asanteni.
Asante. Asante kiki.
Kibet umeridhika?
Nimeridhika kiki.
Haya, ongea na Ivy ili mmalize hayo mengine ambayo imebaki pale.
Please enter the number you wish to.